Hekaheka
Za daladala.
Mambo vipi mtazamaji wa Rushuli TV? Na hizi ni heka heka za daladala, na leo tumetua maeneo ya Kawe ambapo ni eneo ambalo lina population kubwa na msongamano mkubwa sana wa watu, na shughuli nyingi huwa zinafanyika hapa wakati wa siku za ibada ambazo ni siku za Jumapili pamoja na Jumanne. Huaga kuna population ambazo zinaendelea na huwa ni fursa kwa watu wengine. Sasa katika upande wa daladala huwa kuna tetesi ambazo zinaendelea kwamba makondakta huwa wanatumia fursa hii kupandisha bei za nauli kutoka bei iliyotamkwa na LATRA na wenyewe kutengeneza bei zao. Je, kuna ukweli wowote ndani yake? Naomba uungane nami moja kwa moja tukafahamu kuna ukweli ndani yake. Twenzetu ndani ya Kawe.
Hekaheka.
Za daladala.
Si jambo, habari nzuri tu.
Okay, wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa hapa Dar es Salaam.
Mkazi wa Dar es Salaam. Unaitwa nani?
Naitwa Makrina.
Mkazi wa Dar es Salaam na kama eneo gani?
Nakaa Mikocheni.
Kocheni. Mara nyingi huwa unakuja hapa Kawe, si ndio?
Ndio.
Na huwa unahudhuria ibada za Mwamposa.
Ndio.
Okay, sasa huaga kipindi cha ibada hizi ambazo zinaendelea hapa kwa Mwamposa, huaga makondakta wenyewe wana kitabia ambacho wamekianzisha. Huwa wanakieuka bei elekezi ambazo zimetolewa na LATRA, wanaongeza bei za kwao. Je, wewe ishawahi kukuta hili?
Ndio, imeshawahi kunikuta
Mara ngapi?
mara nyingi tu.
Ehe, huwa ikoje kwanza? Tunataka tufahamu. Hawa makondakta huwa wanaweka utaratibu gani na huwa unawaathiri vipi huu utaratibu wanaoweka wao?
Wenyewe kama abiria wakiona wako wengi sana siku hiyo, wanapandisha nauli. Labda sehemu tulikuwa tunaenda kwa shilingi 700, 500, tutapelekwa kwa shilingi 1000, na tukipanda bajaji na zenyewe wanapandisha bei zaidi,
Bei zaidi. Sasa bei hizo wakishapandisha ni kwamba mtapanda city level au wakishapandisha bei hizo za nauli wanawajaza kama magunia ya viazi.
wanatujaza kama magunia ya viazi.
Ehe, mkishajazwa kama magunia ya viazi mnapata changamoto gani?
Changamoto kubwa inayotokea, watu wanaibiwa sana, wanaibiwa simu, wanaibiwa pesa, mpaka wengine wanakosa nauli kwa sababu ya watu kubanana.
Naitwa Jackson Sei Kavishe,
Okay, Jackson, wewe ni nani upande wa daladala?
ni dereva daladala.
Dereva daladala. Nasikia eneo hili la Kawe siku ya ibada, yani Jumapili na siku zingine, huaga mnapigaga hela sana makondakta. Lakini siku hizo najua nyie mnatumiaga fursa kuongezea bei abiria zenu, kwa sababu abiria wanaweza wakawa takribani 5,000 na nyie mnalinga kwa sababu mko magari machache, si kweli?
Hapana, unajua unaweza ukashangaa, unaweza ukapandisha nauli kwa sababu ya kutokea na foleni.
Kutokea na foleni.
Sababu
Sasa wewe huaga unapandisha shilingi ngapi siku hizo za ibada? Nauli huwa inatoka shilingi ngapi inakuwa shilingi ngapi?
wakipanda Ukwamani mpaka kanisani, yani kuanzia Ukwamani kanisani wakija Ukanalo nauli inakuwa ni Bukujero. Nauli kutoka hapa hadi Segerea ni 900.
900. Sasa kutoka 900 mmeongezea mpaka Bukujero.
600 kwa sababu 900, yani 600 imeongezeka ni kutoka pale mpaka
Mpaka hapa. Kwa hiyo inakuwa wakitoka pale wakija kugeuza na gari nauli inaongezeka. Mnapata maslahi mara mbili, mnanufaika.
sio maslahi mara mbili, kwa sababu ukija ukiangalia kuna CV joint, kuna boro joint, kuna tie rod end, kuna spring za magari. Sawa, sisi hatupati chochote kipato kinachojua wewe. Unaweza ukaona tunapata hela lakini hatupati hela.
Sasa mimi mtazamaji wangu anataka kuangalia vizuri kwenye TV, ukigeuka hivi akupati vizuri. Anataka asikie hicho unachomwambia kwamba si kuna nini, kuna CV yote, kuna nini.
Kuna boro joint, kuna CV joint, kuna tie rod end, kuna spring, kuna mafuta breki, kuna hydraulic. Sasa unakuta unaweza muona mashimo kama stendi ilivyo, ina mashimo kibao.
Kwa hiyo naona ili muweze kufidia na kuondokana na hizo changamoto mnazozipata, ni lazima siku ya ibada muwe mnaongeza, kwa sababu ndio fursa ambayo inajitokeza mara chache kwa wiki, si ndio?
Hapana, sio hatutumiagi siku ya ibada
Ila mnatumia siku zote kuongezea nauli.
zote, kwa sababu unaweza ukashangaa, naweza nikatoka hivi kama sasa hivi naenda Segerea, nikirudi nakuta gari ni chache, hamna gari
Kwa hiyo ukikuta gari ni chache, wewe nauli ndio inapanda.
yeah.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Domitila
Wewe mkazi wa wapi?
Wakawe.
Wa Kawe uwaga unafanyaga ruti wakati wa ibada, maana hapa uwaga siku za ibada Jumapili na siku zingine Jumanne, Jumangapi, siku ambazo kunakuwa kuna ibada kubwa kubwa, uwaga kuna katabia ambacho kimeanzishwa na madereva pamoja na makondakta kuongeza bei za nauli. Si ushawahi kukutana na swala kama hili?
Kwa mimi sijawahi kukutana nalo kwa sababu nakaa hapa hapa, situmii usafiri siku hiyo za ibada.
Ila unaonaga na unasikia watu wakizungumza.
Ya huwa nasikia wanazungumza siku za ibada kutokana na changamoto ya watu wengi inatokea kupandishwa kwa bei.
Wewe unafikiri nini ambacho kinawashawishi makondakta na madereva hao kutenga bei zao wanazozitaka na kutokutumia bei za serikali au bei zilizohalalishwa na LATRA?
Mi nahisi tu kutokana labda na siku husika kwamba usafiri unakuwa ni wa shida, watu ni wengi, kwa hiyo wanajua hata akipandisha bei mtu hawezi kuacha kutoa pesa, atapanda kutokana na usafiri wa shida.
Wewe unaona vitendo hivi ni sawa wanavyovifanya au wanawakosea abiria wao wa kila siku?
Kitendo hichi si kizuri kwa sababu unakuta mtu amekuja na bajeti yake anayoijua, hasa jioni anapotaka kurudi anakutana na bajeti ambayo haimruhusu. Kiubinadamu kwa kweli inaumiza.
Huwa kuna katabia ambacho mmekatengeneza nyinyi makondakta pamoja na madereva wenu kwamba siku hizi kwa sababu kunakuwa kuna mkusanyiko wa watu wengi, watu mbalimbali, wako ambao wanakuja kwa ajili ya kufanya biashara, wako ambao wanakuja kwa ajili ya ibada hizo ambazo zinakuwa zinaendelea hapa. Nyie muwa mnatenga bei zenu za nauli bwana, kwa sababu magari machache na sisi ndo tupo tunawamudu hao watu wako zaidi ya 5,000. Tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi, tunapanga bei zetu tofauti na zile za LATRA. Hii imekaaje?
Tumetofautiana kweli, wapo watu wanaofanya hivyo na tupo watu wanaofuata maadili ya kazi na maadili ya LATRA yenyewe, kwa sababu tunajua kipengele cha LATRA kikiuka sheria za LATRA faini zake zinajulikana, na haiji kwako, inakwenda moja kwa moja kwa tajiri, na tajiri anapata kule message, anakupigia simu, kwa nini gari yangu nimeandikiwa faini ya 500,000? So lazima ushtuke. Kwa unapofanya kazi lazima uwe makini, kwa sababu ushapangiwa nauli na LATRA, takiwa utii. Ila wapo baadhi ya watendaji kazi, wafanyakazi wengine wanafanya hivyo, lakini mimi haijai kutokea hivyo.
Okay, sitaki kuamini. Toka umeanza kazi na uzoefu wako uliokuwa nao, haujawahi kuchepuka kutoka kwenye nauli za LATRA na kutengeneza nauli zako. Hebu niambie ukweli, acha kunidanganya. Ogopa na Mungu bwana.
Hiyo kwa kipengele hicho kimekuja kwenye hizi nauli za hivi karibuni. Hizi nauli zimekuja zimeibua mambo mengi sana. Ishu kubwa zaidi kwenye change. Na change abiria sasa hivi baadhi washakuwa ni waelewa. Na zaidi kwamba hela ambayo change zinazoonekana ni shilingi 100 ndo zimepotea.
Hukawe naelekea zangu Bagamoyo.
Unaelekea Bagamoyo. Na nauli, bei ya nauli ilikuwaje kutokea siku zote unazopanda na siku hiyo nauli ilikuwaje?
Ilikuwa muda muda kidogo, nauli nimeshasahau, ila walizidisha kwa sababu ilikuwa ni siku ya ibada. Kama unavyojua kwa Mwamposa hapo watu wanakuaga wengi Jumapili. Kwa hiyo vile watu wakawa wengi, ile nauli ambayo tulikuwa tunaitarajia kwamba nimetumia lakini naweka kiasi fulani kama akiba yangu ya nauli, unafika huku unakuta nauli iko juu.
Sasa ukikuta nauli iko juu na wewe akiba yako ni ndogo, huwa unafanya nini sasa?
Ufanye nini? Ndio unabaki unashangaa tu stand, unaangalia huku na huku, unafikiri umepotea njia.
Au huwa unaomba sana, unabidi uwatafuta wasamaria wema wakusaidie kuongeza nauli.
Yaani sasa unageuka kulia na kushoto uangalie kama kuna mtu namfahamu sasa hapa niombe angalau aniongezee 500 ili nifike ninapoenda.
Hatari, changamoto. Sasa wewe unaona ni sawa au si sawa au kondakta kuongeza nauli ambayo si rasmi kutoka kwa LATRA?
Kwa upande wangu si sawa, kwa sababu kama nauli imewekwa kiasi fulani alafu yeye anaongeza kiasi fulani, iko kiasi anachokiongeza yeye ni cha nini wakati nauli ilishapangwa iwe hivi?
Wewe unashauri nini jamii kwa ujumla na serikali?
Serikali naomba iliangalie hili kwa sababu yani wao na imani wakisimama wao kwamba wakiweka msimamo kwamba nauli inatakiwa iwe hivi. Kama inatokea tofauti labda mwananchi abiria muwe mnafanya hivi, labda kama ni taarifa toeni hivi ili wapate kutusaidia, manake sisi kusema na makonda kubishana kiukweli hatuwezi.
Naitwa gari za Bunju Kawe.
Bunju Kawe, una uzoefu wa muda gani Ruti?
Na miezi 6 hivi.
Na miezi 6. Ila inaonekana ndani ya miezi 6 hii unanawiri kwa kupitia huu kondakta. Hem, nipe siri ya mafanikio bwana.
Kazi yetu ni nzuri na tunaiheshimu vizuri.
Uwaga siku za ibada eneo hili la Kawe uwaga kuna abiria wengi sana na kuwa kuna umati wa watu wengi sana. Wako wafanyabiashara, wako ambao wanakuja kufanya ibada, watu wa aina tofauti tofauti wanakuwepo ndani ya eneo hili, huwa wanatumia fursa mbalimbali. Ila wewe kama kondakta huwa unakuja kwa ajili ya fursa ya abiria kuwaleta kwenye nini, kwenye biashara zao na wengine kwa ajili ya ibada. Sasa uwaga mna mtindo siku ya ibada mnapandisha nauli. Hii imekaaje na kwa nini mnapandisha nauli siku za ibada?
Nauli hazipandishwi. Nauli hazipandishwi, ila kutokana kwanza na jinsi watu walivyo wengi, unakuta gari tofauti tofauti zinakuja, sio za Kawe Bunju tu, mpaka za Mwenge Bunju zinakuja wapi? Zinakuja Kawe. Kwa hiyo utakapopandisha nauli atapanda gari nyingine labda ya Bunju Mwenge. Ndio hivyo, sisi hatuwezi tukapandisha nauli. Nauli zetu ni zile.
Kwa hiyo unaona ni sawa huu utaratibu waliotengeneza kupandisha nauli bila LATRA wenyewe kutoa tamko?
Yaani kisheria ni kisheria sio sawa. Ila kikazi kwa siku hiyo afanyia kongamano wako sahihi, kwa sababu wengine hawashuki, wanaenda moja kwa moja. Na abiria ili upate hela wanapanda na kushuka. Ukiita Tegeta Bunju unapakia Bunju tupu, yani hawashuki mpaka mwisho. Na kawaida daladala nakwambia wanapata hela kwa njia ya kupanda na kushuka.
Una lipi la kuwaambia hawa abiria pamoja na makondakta? Makondakta unawaambia nini na abiria ambao wanakutana na changamoto kama hizi siku za ibada? Unawashauri nini? Maana kuna abiria mwingine anatoka nyumbani ana familia ya watoto watano. Bajeti yake aliyojiwekea labda shilingi 6,000, hapo anunue maji au anunue juisi kwa ajili ya mtoto wake na nini, na hapo hapo nauli, alafu anakutana na nauli imepandishwa bei.
Haja kufanya kwanza kuli kwenye serikali wapunguze mafuta.
Wapunguze mafuta. Mimi ninavyojua serikali inashusha mafuta, lakini makondakta wanabaki kwenye bei ile ile.
Mafuta yalipunguzwa, unaona pale imepanda hapa tena pale. Sio imeshuka, imepanda. Sasa huwezi kuniambia yani mafuta wamepandisha au madereva na kondakta wabaki kwenye bei zile ile, au wanapata faida gani wao? Unaona wakafanya kazi asubuhi mpaka jioni wakapata hela ya mafuta na hesabu ya bosi, afu wao wasipate hela chochote. Ndio maana wao wajiongeze kwa njia moja au nyingine.
Kwa hiyo njia wanaofanya ni sawa, fresh tu, baridi, nimekubali.
Kwa wakati mwingine sahihi kabisa.
Unaambiwa panapotokea jambo ambalo ni linatikisa jamii huwa ni manufaa kwa watu wengine. Sasa maeneo ya Kawe makondakta tumeona wenyewe wamefanya fursa ndani ya fursa za imani, ndani ya fursa za kidini. Wenyewe wameamua kutengeneza bei zao ambazo zitawasaidia kuwainua kiuchumi maeneo haya ya Kawe pindi ibada zinapoendelea maeneo haya. Wenyewe wanatumia fursa hiyo kutengeneza nauli zao. Ulikuwa na mimi Princess Sali, na nyuma ya kamera yuko Justin Consign. Bye bye hadi wakati mwingine.
Heka heka.
Za daladala.